Na kuhakikisha anakuja uwanjani.
Hawa ambao wanatembea na malori, sijui wanatembea na vispika, si ndio wanasema wameingiza 14,000 kwenye mechi au sio 14,000 ile? Semeni shilingi ngapi? Sio wanalalamika kwamba watu hawaji viwanjani. Hawa mfuatilii shaka. Si mnafuatilia? Wanalalamika kwamba mashabiki wa Simba hawaji viwanjani. Sasa kama wanatembea na malori shehe, unatembea na vispika, unapita kwenye mabomba huko unapiga kelele na watu hawaji. Mashabiki wa nchi hii wanajua mpira. Tusiwafanye kama hawajui kitu. Wanajua mpira. Kitu kikiwa kizuri, wanajua hichi ni kizuri. Young Africans wana timu bora ambao sisi hatutaki kupiga kelele kupita mitaani. Mashabiki wa Young Africans wanajua quality ya timu yao, wanajua ubora wa wachezaji wao, wanajua nini wanatakiwa wafanye. Sisi tutakachokifanya siku ya Jumatano na inshallah tutawaalika pale makao makuu ya club. Tutakutana na vikundi vyote vya ushangiliaji. Sisi tutachokifanya tutawakabidhi vile ambavyo wanavihitaji, bendera, mashabiki wetu wanahitaji yale mafataki, wanahitaji nini, tutawakabidhi siku ya Jumatano na tutawaelekeza mpango mzuri wa kwenda kushangilia. Unajua tuna changamoto, hata watu wakija uwanjani hawakai kwa namna ambavyo unaweza ukashangilia vizuri. Sio, unanielewa? Yaani vikundi huwa vinakaa maeneo ambayo sisi technical tunaona haya hayawezi kuleta hamasa. Kwa hiyo Jumatano inshallah tutakutana na vikundi vyote vya Young Africans vya ushangiliaji na tutawapa zile vifaa walivyovihitaji, lakini tutawaelekeza kwa kuonyesha Benjamin Mkapa ilivyo na vikundi gani vikikaa mahala fulani mahala fulani, tunaamini hamasa itakuwa kubwa. Ndio maana sisi viongozi shehe, tunajua tunaisemea club kubwa, club bora. Mimi mkiniona napita na spika mtaani shehe, nimewaambia chukueni bakora mnichape. Wallahi siwezi kuchukua spika kupita barabarani kuwahamasisha mashabiki waje kumshangilia Aziz Ki. Wao hawamjui Aziz Ki, hawajui burudani ya Aziz Ki, hawajui ubora wa Faisal. Yaani wewe sasa ndugu yangu upigiwe kelele na una njaa kwenda kula kweli? Njoo ule. Young Africa tushavuka huko. Yaani tushavuka. Ukiwa na wachezaji wa kuokota okota, wachezaji wa kuungaunga, lazima utumie nguvu kubwa kuwaaminisha watu, wachezaji jamani. Lakini sisi tunajua mashabiki wetu wanajua mpira, wanajua wachezaji wazuri wakoje, wanajua hii timu walipoitoa. Leo hii mashabiki wa Young Africans wakija jukwani wana enjoy, wanajua sisi tumetokea wapi kumpata Mayele. Kwa hiyo hawa hawahitaji kupigiwa kelele bwana njooni, wanajua wanakuja kushangilia timu yao. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunataka tuwaombe sasa wasije kuja kukaa, waje kuja kushangilia. Kwa hiyo tulisikia maombi yao walikuwa wanahitaji na klabu ikafanya jitihada, tumewaandalia ambavyo vimepatikana. Jumatano inshallah tutawaalika waandishi, mtakuja pale makao makuu ya club, tutazungumza na washangiliaji wetu, tutawakabidhi vifaa na tutawaelekeza, na ninawahakikishia Jumamosi mtashuhudia atmosphere tofauti ambayo hamjawahi kuiona kwenye mpira wa nchi hii. Mtashuhudia mashabiki wenda wazimu wa mpira wakitokea Young Africans, watashangilia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Hilo nawahakikishia kwa sababu nina uhakika na isemea timu ambayo ina mashabiki bora kuliko wote Tanzania.